Katika safari yake ya mwisho ya kujiunga na ndugu zetu marehemu, tunatimiza wajibu wa kuuzika mwili wa mwanadamu ilivyo desturi ya waamini. Tunamweka ardhini kama mbegu, hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Tunamwomba Mungu kwa imani, yeye ambaye kwake vitu vyote vinapata uzima, amfufue ndugu yetu na kumwingiza kwenye uzima mpya, amfanyie huruma wakati wa hukumu, aokolewe na mauti na kusamehewa madeni yake, apatanishwe na Baba na kuchukuliwa mabegani pa mchungaji mwema, na hivyo astahili kuipata furaha ya milele na kukaa miongoni mwa watakatifu katika jamaa ya mfalme wa milele.
Roho ya huyo mtumishi wako Suzimeri mikononi mwako. Tunayo matumaini ya kweli kwamba atafufuliwa na Kristo siku ya mwisho kama wote waliokufa katika Kristo. Tunakushukuru kwa ajili ya mema yote uliyomjalia huyo mtumishi wako katika uzima huu. Mema hayo yote yawe kwetu sisi ishara ya wema wako na ushirika bora wa watakatifu katika Kristo. Basi e Bwana, uyasikilize maombi yetu kwa huruma yako, umfungulie mtumishi wako milango ya paradisi, nasi tuliobaki nyuma tutulizane kwa maneno ya imani hadi tukutane sote katika Kristo, tupate kukaa nawe